Akizungumza baada ya kumaliza ziara yenye lengo la kuangalia maendeleo ya ofisi hiyo, amesema gazeti la serikali ni moja kati ya hazina ya nchi ambapo limepewa hadhi kubwa iliyosaidia kuitangaza Zanzibar pamoja na kutoa uelewa juu ya kazi mbalimbali zinazofanywa na serikali. Hivyo ameiomba ofisi ya wakala wa serikali wa uchapaji kuandaa utaratibu wa kulisimamia na kulichapisha gazeti hilo kama ilivyokuwa hapo mwanzo, ili lengo la kuanzishwa kwake pamoja na kutoa taaluma kwa wananchi itimie.
Na kama kuna hazina ya Zanzibar, si majengo, si kitu chengine, lakini hazina moja kubwa ya Zanzibar kwa maana ya kiserikali ni hii official gazette, gazeti rasmi la serikali, kwa sababu lina taarifa ya kila kitu kuanzia hiyo serikali ilipoanza mpaka sasa hivi. Ilipaswa hiyo hivyo. Kwa hivyo la mwanzo nilikuwa naomba sana hili, kama sasa hivi hakuna editorial board, hakuna mwenyewe, hakuna usimamizi, basi ni muhimu sana iweze kufanyia utaratibu wa kusimamiwa na kuendeshwa na kuchapishwa kama desturi ilivyo.
Aidha, Mheshimiwa Othman amewasisitiza watendaji wa ofisi hiyo kutumia nyenzo zilizomo nchini ikiwemo historia ya Zanzibar kwa ajili ya kutoa machapisho mbalimbali ya kibiashara yatakayowasaidia kuingiza mapato.
Kuna a lot of documents. Serikali ina resource nyingi, ina content nyingi, lakini bahati mbaya hatujaweza kuzi commercialize. Navyosema content nyingi, kuna vitu vingi ambavyo serikali inavyo, lakini vipo dormant, watu hawavijui, watu wanavitaka lakini havipatikani. Lakini vitu hivi hivi, hizi resources hizi hizi ambazo zinakuja kwetu kwa njia mbalimbali. Kwa mfano hata tunaposema sheria, miswada, kuna watu mpaka nje wanazitaka.
Mapema, kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa uchapaji wa serikali ndugu Salum Khamis Rashid ameiomba serikali kuwasaidia katika kutatua baadhi ya matatizo ikiwemo mashine za utoaji wa machapisho ya rangi, hali inayosababisha ugumu katika kazi zao. Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.